Nikubalia sasa, maneno imeisha. Rachel akiongea, ma MPs huko aongeange. So utakuja useme she's my mother. So wacha nianze hapa kwa mkono ya hii mdosi ako karibu na mdosi. Kuja Mbazu. Hizi ni Mbazu. Si apigiwe makofi jamani.
His Excellency the Deputy President, Waziri, Kanisa na Wakamba Mwaseo, Mwaseo, asanti sana. Mimi kwa majina ninaitwa Japheth Mokaya Nyakundi, mbunge wa Kitutu Chache North kule Kisii na mweka hazina wa chama tawala cha UDA. Kwanza kabisa ningetaka kushukuru mapasta kwa sababu ya neno ambayo wametupa siku ya leo ya kusema ya kwamba tuweze kupendana, tuweze kushirikiana na tuweze kufanya kazi pamoja. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko wa Mheshimiwa Nimrod Mbai na naibu wa rais, yeye ndio nimezindikisha kuja hapa kwa sababu ya kuja kujenga kanisa ya Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Hagai 1:4 inasema ya kwamba tumejenga nyumba nzuri, lakini tumeacha nyumba ya Mwenyezi Mungu ikiwa hoe hae. So leo tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba tutajenga nyumba ya Mwenyezi Mungu na itaisha kwa imani ya Bwana. Ya pili, ningetaka kuwashukuru watu wa Kitui East kwa sababu ya kutupa huyu kijana ambaye anaitwa Nimrod Mbai. Kwa kweli mimi nimeona ya kwamba nyinyi watu wa Kitui East mko na shares. Na shares zenu ziko sawa. Kwa hivyo naibu wa rais, wakati wanapanga ile shares ya Mount Kenya, Rift Valley, ile ya Kitui East weka hapo katikati. Na kwa kweli hata naibu wa rais na rais nimeona amewapanga vile Penina Malonza amesimamisha wafanyikazi wa serikali hapa, amewapanga sawa sawa watu wa Kitui. Na mimi nataka kuwaomba watu wa Kitui East tuweze kushirikiana na serikali, tuweze kufanya kazi na rais na naibu wa rais. Na mimi nataka kuwahakikishia hii serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ambayo inajali maisha ya Mkenya, na hakuna serikali ingine ambayo itaweza kubadilisha Kenya hii kama si hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mimi ningetaka kuwashukuru sana, na niambie huyu Mheshimiwa Nimrod, wewe nataka leo nikushtaki kidogo, kwa sababu wewe unasumbua naibu wa rais sana. Kila wakati huyu jamaa yuko kwa ofisi ya naibu wa rais. Kila wakati anaomba barabara, kila wakati anaomba stima, kila wakati anaomba maji. Tafadhali toeni huyu jamaa mrudishe yeye hapa nyumbani. Si arudi nyumbani? Ama nyinyi ndio mnatuma yeye? Nyinyi ndio mnatuma yeye? Naibu ya rais basi uko na kibarua sana. Sasa itabidi utafutie yeye room hapo huko Karen, yeye pia akae hapo karibu kwa sababu anasumbua yeye sana. Lakini kama ni nyinyi mnatuma yeye, wacha aendelee kuwaletea maendeleo. Si ndio? Ya mwisho kabisa, mimi ningetaka kuwaomba na ningetaka kuwaambia Wakenya, mimi nataka muwe na subra, kwa sababu ile kazi ambayo rais na naibu wa rais wetu yuko hapa siku ya leo anaendelea kufanya, mambo yanaendelea kuwa sawa. Mnaona bei ya unga sasa imerudi chini kutoka 230 mpaka 140. Bei ya fertilizer ilirudi kutoka 7500 mpaka 2500. Na vile mambo yanaendelea kuenda, mimi nataka kuhakikishia Wakenya mambo yatakuwa sawa sawa. Mnanielewa? Mambo yatakuwa sawa kwa sababu wamepanga mambo ya elimu, maneno ya JSS, maneno ya CBC, hata pesa ya watoto wetu wa university, watoto wetu wale ambao wako mafukara kabisa, wazazi wataweza kupata scholarships ili watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo mimi nawaomba tuweze kuwa na subra, tushirikiane na rais na naibu wa rais, na kwa uhakika mambo yatakuwa sawa.
Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki sana. Na kwa hivyo ya mwisho kabisa kabla sijatoka, niko na salamu ya Kawaya ambaye ni organizing secretary wangu wa chama cha UDA. Na mimi nawaomba, nataka tuanze kuzoeana. Mnizoee na mimi niwazoee. Kwa sababu hii maneno ya UDA ninakuja hapa tuendelee kupangana, kupangana, kupangana na Nimrod, si ndio? Mnakubali maneno ya UDA? Mnakubali maneno ya UDA? Harambee!
UDA.
Harambee!
UDA.
UDA!
Kazi ni kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
Mungu awabariki sana.
Thank you. Haya, kuna mdosi next kwa huyo